Mabango ya waganga bandia ndiyo taswira inayochora baadhi ya maeneo ya jiji hili la Dar-es-salaam, huku vibao vikitangaza majina ya waganga, aina ya tiba wanayotoa, mahala wanapotokea, sanjari na mawasiliano ya namba za simu za kiganjani. Vibao hivyo vimepambwa kwa lugha yenye ushawishi mkubwa ili kuwavutia hisia za watu wenye kuhitaji huduma hizo. Kujipatia utajiri wa haraka, fedha za majini na kujiunga na kundi la Freemason ndiyo misemo inayochukua nafasi kubwa katika kila mbao utakaotumbulia macho katika jiji hili. Je, nini imani ya Watanzania kuhusu suala hili?
Haya yote ni mazingira tu, kwa sababu ndani ya jiji la Dar-es-salaam ni sehemu ya watu kuja kutafuta. Kwa hiyo wanaangalia ni njia gani waweze kujipatia kipato katika maisha yao. Wanaona watumie njia za utapeli ili waweze kuwatapeli Watanzania waweze kufanikiwa katika maisha yao. Lakini asilimia kubwa kwamba ukweli hakuna, isipokuwa ni ubadilifu, ni wizi, ni uongo.
Waswahili husema mkaa bure si sawa na mtembea bure, huenda akaokota. Na mimi hebu nitumie fursa hii, huenda nikapata kitu, maana hakuna mtu anayechukia pesa chini ya jua hili.
Labda kuna vitu gani naweza nikajiandaa navyo? 50,000.
Ni kwa nini wengi kati ya waganga hawa hujinadi kwa maeneo watokayo, mfano Sumbawanga na Nigeria?
Kwa kweli kuhusu swala kwamba waganga wengi kujinadi kwamba wanatoka Sumbawanga au Nigeria, hili ni kama utapeli.
Mara nyingi sana waganga kienyeji wengi Sumbawanga wametoka Nigeria, na hata mtu atakwambia jamani, ukitaka mambo ya nani nenda Nigeria ama nenda Sumbawanga. Na ndio maana unaona mabanda mengi, mabango mengi yameandika hivyo.
Mara zote kila mwamba ngoma huvutia kwake, na hizi ndizo gangaganga za waganga wajanja wajanja wa mjini, wakiamini kuwa biashara ni matangazo, ili mradi mkono uende kinywani. Nikiripoti kutoka Dar-es-salaam, Tanzania, Samuel Mwalongo, Citizen Nipashe.